Na mtazamaji wa ITV katika kipindi cha Jarida la Wanawake, karibu tena. Kama ilivyokuwa kawaida katika Jarida la Wanawake tunakutana na wanawake mbalimbali ambao wamebuni biashara tofauti tofauti na shughuli ambazo wanazifanya. Lengo ni kujikwamua katika wimbi la umasikini. Ewe mwanamke ambaye unatutazama sasa hivi, ungana nasi kuweza kujua nini tuko nacho leo. Jina langu naitwa Sofia Rajab na leo tumekutana na dada Sylvia Mende. Yeye anajishughulisha na masuala mazima ya usafi, usafi wa majumbani, usafi wa maofisini. Mengi zaidi tutayajua kutoka kwake. Sylvia, tuko hapa kwenye Jarida la Wanawake kuweza kujua nini ambacho unafanya katika Goodies. Na tuitambue Goodies kama nini?
Okay, Goodies inatambulika kama Goodies Advertising Limited, ni kampuni ambayo tulitengeneza. Lengo kubwa tulikuwa tuna base katika biashara ya e-commerce. Ndio maana tunaona tuna kitu inaitwa advertisement hapo. Lakini pia wakati tunatengeneza hii kitu tukasema no, hatuwezi kufanya hii peke yake. Tulikuwa tuna maono mengine kwamba okay, tukaona pia fursa kwenye biashara, na ndio maana umeona kama tunaitwa Goods Advertisement, lakini pia tunafanya mambo ya cleaning. Kwa hiyo lengo, yani yote hayo yametokana baada ya kuona fursa katika sekta hiyo ya usafi.
Labda tutambue usafi ambao mnaufanya ni wa aina gani na sehemu gani ambazo nyinyi mnafanya hasa usafi.
Usafi tunaofanya ni ule usafi ambao unahitaji wataalam na vifaa maalum, kwa sababu tunajua kila mtu anajua usafi, wewe unajua usafi, na uhakika hata ambao wanatuangalia hapa sasa hivi wameshafanya usafi majumbani mwao, lakini kuna muda wanahitaji professional kwa ajili ya kuwatatulia matatizo. Unakuta mtu ana nyumba yake anaweza kuichukia au akaona kama nyumba yangu inahitaji labda kufanya renovation kutokana labda tiles zimefubaa, sinki zimefubaa, lakini kumbe sasa hiyo ndo kazi ya sisi professional tunatokea hapo kwamba okay, sisi tunaweza tukatatua tatizo lako kwa kupitia dawa tulizonazo, utaalamu tulionao, mashine tulizonazo. Ndio maana sisi tunatokea sasa katika upande huo.
Kuna usafi wa aina nyingi sana katika majumba, maofisi, lakini tutambue kutoka kwako ni usafi wa aina ngapi ambazo unafanya.
Tunafanya usafi wa aina nyingi sana. Tunafanya usafi majumbani, tunafanya usafi viwandani, tunafanya usafi maofisini, makanisani, misikitini. Hizo ni sehemu tofauti tofauti ambazo tunafanya. Na usafi ambao tunaofanya sisi ni professional. Kwa hiyo tunafanya ile deep ambayo katika ile ya kawaida ya sisi nyumbani, kina mama, kina kaka, dada wanafanya ni tofauti, kwa sababu sisi tuna taaluma ya usafi, tuna mashine za usafi, tunajua dawa na tuna dawa nzuri kwa ajili ya usafi. Kwa hiyo sisi unapoita professional manake una expect kitu ambacho kinakuwa mimi nimeshindwa nyumbani, yani wewe umeshindwa kusafisha nyumba yako, yani kwamba okay, hii sijui nifanye nini. Ndio sisi tunapotokea hapo. Kwa hiyo kama mtu unakuta kuna sehemu nyumba tiles kuna muda zinafubaa, madirisha kuna muda zinakuwa, yani kama sana sana haya madirisha yetu ya sasa hivi ya vioo yamekuwa kidogo shida kusafisha. Kwa hiyo sasa katika sekta ya nyumbani unaona kabisa kwamba sisi ndo hapo tunapotokea, kwa sababu kikawaida wao wenyewe wanashindwa kutokana na majukumu labda, lakini pia vifaa.
Okay, kila anayeanzisha biashara anapo alipofikiria, anapo alikotoka. Wewe labda ulifikiria nini kuanzisha biashara hii ya usafi, kwa maana kwamba hukuona biashara zingine ukaona hii ya usafi ndo kwako iko sawa, ama kitu gani kilikusukuma?
Kwanza napenda usafi, hilo la kwanza, kwa sababu mimi ni mama na siku zote mama ni watu ambao wanalinda familia, na usafi na afya ni vitu ambavyo vinashabihiana. Kwa hiyo kama unataka familia yako kuwa na afya njema, cha kwanza kabisa lazima uzingatie usafi. Kwa hiyo mimi ni mama, hiyo ni jukumu langu la kwanza, hilo la pili, la kwanza. Lakini la pili, nimeona fursa. Nimeona hiyo fursa, nikaona kumbe hii inaweza ikawa ni source ya kuniletea mimi pesa. Kwa nini? Kwanza napenda, pili nitapata pesa. Kwa hiyo mimi hiyo nilivyoiona hiyo nimeitafsiri kama fursa kwangu, nikaingia. Mwanzo ilikuwa mgumu sana, lakini sasa hivi namshukuru Mungu.
Natamani kufahamu hapo mwanzo palipokuwa pagumu, kipi kilikuwa kinakutisha ama ugumu gani ambao ulikuwa unakufanya wewe ufike mahali uone hili ni gumu katika kulianza?
Mimi sikupata changamoto ya mtaji kwa sababu niliamua kuingia. Watu wengi tunaamini kuwa na pesa ndio kuwa na kila kitu.
Kwangu mimi sikuwa na pesa na sikuwa na vifaa vya kutosheleza kama sasa hivi. Lakini kwa kuwa nilikuwa na maamuzi, nilisema nitafanya hii kitu. Nilifanya utafiti, nikajifunza, nikafanya. Kwa hiyo mwanzo wangu mgumu uliokuwepo sana sana, kwanza kupata wateja, hawawezi kukuamini kwa sababu hawajawahi kukuona ukifanya kazi. Lakini pili, nilikuwa ninafanya utafiti huku nafanya kazi. Unajua inatakiwa mtu at least wewe umeshafanya utafiti, ujue ni dawa gani, ufanye nini. Kwa hiyo sasa unakuta kitu kingeweza kupata faida hata ya shilingi 2, unapata shilingi 1 kwa sababu ulikuwa unafanya kwa kujaribu. Lakini baada ya muda, experience nilionayo sasa hivi nilikofikia, kwa kweli imenisaidia. Ila mwanzo kwa kweli ulikuwa ni mgumu, upatikanaji wa mashine, wapi nitapata mashine za kisasa kwa ajili ya kufanya kazi, wapi nitapata solution nzuri, maana nyingi tunachakachua, quality ndogo. Kwa hiyo unakuta unatumia nguvu sana kufanya kazi, lakini ukipata zile best, maanake yeye unaweza kaifanya hiyo kazi yako kwa rahisi. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa mgumu katika upande huo, lakini tumeenda vizuri.
Nashukuru. Natamani kujua siku ya kwanza ulioanza hii kazi ilikuwaje?
Ngumu.
Aha.
Na mume wangu aliniambia, aisee, hii kazi achana nayo kabisa. Ilikuwa ni ngumu, ngumu sana sana. Kwanza katika timu ya watu wenyewe waliofanya usafi, na mimi nilikuwa mmoja wapo ambaye nilikuwa nafanya usafi.
Ambapo mlikuwa wangapi ulianza nao? Kwa hiyo siku ya kwanza.
Nilianza, tulikuwa na vijana 4 na mimi nikawa watano. Mimi ndo nilikuwa na deki, tunasugua na kila kitu. Wanasemaga kiongozi bora ni yule ambaye anaingia ulingoni, sio unakaa tu kutoa maelekezo.
Ni vizuri.
Ehe. Kwa mimi nilikuwapo pale. Nakumbuka ile kazi ilitu stress sana kwa sababu sikuwa, mashine zilikuwa ni shida, mashine tunakodi. Tulikuwa tunakodi mashine. Haya, unakodi mashine, mnakuja saa ingine watu hawawezi kuzitumia. Yaani ilikuwa ni very stress, yani ilitusumbua sana. Na nakumbuka hiyo kazi tulifanya kwa siku kama 2 au 3 kama siku 6, kwa sababu tulimfanyia usafi mteja, tulifanya fumigation, tulimhamisha. Unaona?
Okay, kwa hiyo na swala la kuhamisha pia liko ndani yenu.
Yes, tunafanya na hiyo mambo ya moving service tunafanya. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo ilini stress. Nakumbuka tulianza mpaka saa 6 za usiku. Mume wangu akaniambia mbona kazi inakuwa hivyo? Lakini nikaja baadaye sasa hivi nimegundua kwamba kwa sababu ya experience na utaalamu. Unajua unapoanza kitu, hata kama kuna ile elimu ya darasani na kuna ile ambayo unakutana nayo sasa sokoni sasa ndio umeshaingia.
Ya nyongeza.
Kwa hiyo sasa kule nilivyokuwa naelewa na nilivyoingia na kwenye ile kazi ikawa ni ngumu. Ila sasa hivi nimeshakuwa na experience, najua kumanage muda wangu, najua ni namna gani, okay, hata kama ni nyumba ukiniita, nafahamu hii nyumba ni ya watu wangapi wanatakiwa waje wafanye kazi. Ni tukifika nini cha kuanza kuangalia, nini kifanyike, nini kisifanyike kwanza. Kwa hiyo ya mwanzo ulikuwa mgumu kwa kipindi hiko, na kama nilivyokuambia pia hatukuwa na mashine za kutosheleza, kwa hiyo tuna kodi. Kwa hiyo maana yake faida tunagawana na watu, unakodi mashine, unachukua, unafanya kazi nini. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa ni ugumu wake.
Okay, umetuambia ulianza na watu wanne ukiwemo na wewe mwenyewe.
Ndio.
Kwa sasa mko watu wangapi ama umetoa ajira kwa watu wangapi?
Okay. Sasa hivi tuko na watu wa usafi ni kama watu 20 na watu wa ofisini watu 4. Tuna kama umeona hapa ofisini kwetu tuna meza za watu 4. Hizo hao ni upande wa hao watu wa ofisini ni kwa ajili ya watu wa marketing na office administrator, huyu ambaye ana manage kila kitu kuanzia social media zetu na booking zote. Hao watu wa mauzo ni kwa ajili ya kutuletea kazi kutoka kwa wadau mbalimbali. Na hao wengine ambao nimekuambia kama 20 nadhani wanaweza kawa wamezidi. Hao wa 20 sasa ni ambao sasa hivi ninavyoongea na wewe wako kwenye site tofauti tofauti, kwa sababu tuna mikataba na baadhi ya kampuni kadhaa, mashirika, kwa hiyo tunakuwa tuko huko kwa ajili ya kuwahudumia.
Okay. Kwa hiyo katika hao watu ambao uko nao timu nzima hiyo ya Goodies, kuna matabaka watu tofauti tofauti kusema hawa watadili na tiles tu, hawa watadili na mazulia, hawa watadili na magypsum labda kuta, au wote wanafanya kitu kimoja?
Yes. Katika hao wako katika hizi sasa tunakuwa sekta ya hao ambao unaona nakwambia kwenye sehemu fulani fulani ni hao sasa tunaita sekta ya commercial. Commercial nikimaanisha kwamba tunafanya kazi kwenye maofisi. Kwa hiyo kwenye maofisi kuna tofauti. Unakuta ofisi ina carpet tu au ina tiles. Kwa hiyo kule mgawanyiko wa kazi unatofautiana tu. Tunaweka watu kulingana na ukubwa wa ofisi na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna wengine wako leo wako wanasimamia vyoo. Kuna wengine wako ofisi ya Ya bosi fulani, mwingine yuko sehemu fulani. Kwa hiyo wanapofika asubuhi, kila mtu anaingia kwenye ofisi yake, anasafisha ofisi yake, wa vyooni anahakikisha kila kitu kiko safi. Mabosi wetu wanapoingia ofisini wanakuta kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo kwa upande wa commercial huko na katika upande huu ambao nimekuambia kwenye mashirika, makampuni, iko tofauti kidogo, tofauti na hizi ambayo tunafanya sasa deep cleaning. Kwenye deep cleaning kama sasa hivi ninavyoongea na wewe, labda sasa hivi tuko kuna watu wangu wako site. Kule wameshapewa maelekezo. Kuna watu ambao tumewaacha kwamba tuna nyinyi nataka hivi vyoo, nikija nakagua vyoo. Nikimaanisha vyoo sio vyoo, vyoo toilet, si ndio? Kuna wengine tumeacha wana kwamba sasa tunataka madirisha yote. Yaani kwa hiyo unaacha watu labda watu wawili, nyinyi madirisha haya nikute yamesafishwa. Kwenye madirisha tunaangalia kioo king'ae, frame yake ing'ae, reli, ule mchanga, udongo wote utoke. Kwa hiyo na hamna sehemu ambayo inatupotezaga muda katika nyumba kama madirisha na vyoo. Kwa hiyo tukifika site cha kwanza ndio iko kwamba lazima tutagawa, wewe utabaki vyooni, wewe utabaki kwenye madirisha, wewe utabaki kwenye makabati ya jikoni. Tukishamaliza hapo tunafanya floor scrubbing, done.
Kazi inakuwa imeisha.
Tumemaliza. Yes.
Okay. Haya, tukimtazama mwanamke ni mama, tukimtazama mwanamke ni mke, sawa, wa mtu, mama wa familia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu sasa tujaribu kukuangalia wewe Sylvia, majukumu haya ambayo uko nayo na familia yako, unajigawaje?
Kwa kweli ni ngumu, lakini tunajitahidi. Najitahidi. Ni ngumu kwa sababu kuna muda nakuwa site hadi saa 6 za usiku. Ila kitu ambacho najitahidi kwa sababu mimi ni mama na nina watoto watatu na mtoto wangu wa kwanza sasa ni mkubwa, miaka 11. Kwa hiyo kuna muda najitahidi sana. Once ninapopata nafasi naitumia muda mzuri sana kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kukaa, kuongea na watoto wangu, kufanya kazi na watoto wangu, kuwafundisha sasa vitu kama mama. Ya, najitahidi hivyo, lakini kiukweli ujasiriamali na kwa sisi wanawake, ukiona mwanamke anafanya kazi zake na bado yuko kwenye familia yake vizuri, I say tunajitahidi sana. Na sasa hizi wanawake wengi wameamua kujitoa, yani tunafanya kazi kwa bidii lakini bado tunaendelea kupambana na familia, na ndio maana tunaweza kumanage huo muda kwamba okay, muda huu nitakuwepo site, muda huu sasa ni kwa ajili ya familia yangu. Hivyo.
Sasa kwa mtu kama huyu ambaye ana sehemu nyingi zimeharibika ama zimechafuka, mkataba wake unakuwaje? Yaani makubaliano kwamba labda anaweza ukafanya usafi hapa kwa kiasi kadhaa au ukafanya usafi pale kwa kiasi kadhaa, au mkataba unakuwaje?
Okay, kwanza naomba nielezee katika mfumo huu. Sisi tunatoa huduma kulingana na mahitaji ya mteja wetu. Kwa hiyo unaponipigia hello goodies, tunahitaji huduma ya usafi, nitakuuliza unahitaji usafi wa nini? Wa nyumba au wa nje? Kwa sababu nje ina vitu vingi sana. Labda mtu anataka ukate majani ya garden au kuna majani yale korofi yameota, au labda kusafisha pavers, hiyo ni inajitegemea. Kama ni nyumba, ni nyumba kama nyumba. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mteja akishaniambia okay, nahitaji usafi wa nyumba au usafi wa nyumba nje na ndani, tunaenda site, tunakagua site, tunakuwa tuna fomu yetu, kuna vijana wetu hapa wanakagua, kishakagua site, tunasikiza mahitaji ya mteja, fomu inarudishwa ofisini. Baada ya kupata mimi hiyo ripoti, tunaandaa bei. Tunapofika site, mimi naenda na ile fomu. Nitafanya kile ambacho mteja wangu ameniagiza kwamba mimi naomba mnisafishie nyumba yangu, mimi naomba mnisafishie pavers. Mfano kama sasa hizi tumetoka kwenye mvua kipindi hiki. Sasa watu wengi anaona kimbilia kupiga rangi. Unajua ile rangi ya asili inakuwa ni nzuri sana eh. Kwa unakuta mtu anaona bora nipige rangi au bora nibadilishe, lakini kumbe kuna namna tu rahisi unaweza ukatuita sisi tukakusafishia na zikarudi katika ile hali yake ya zamani.
Ubora wake.
Yes. Kwa hiyo kama wateja wana changamoto kama hiyo, wakituhitaji sisi tunawasafishia. Kwa hiyo kama unataka ni usafi wa nje peke yake, unahudumiwa nje peke yake. Kama unataka ndani na nje, unahudumiwa, kwa sababu tena ukisema kazi zote mbili maana unapata na discount. Kwa hiyo yote vinafanyika.
Okay. Sawa. Sema kwamba pia mnatoa huduma ya kumhamisha mteja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Vipi kwenye uangalizi wa vyombo vyake? Hujakutana na changamoto yoyote kuhusiana na uharibifu wa vitu?
Kila kazi ina changamoto, na wanasemaga ukiona kazi haina changamoto basi hiyo sio kazi sahihi. Kwa hiyo changamoto zipo. Utaratibu wetu ni ule ule kama kwenye cleaning, lazima tuje site tukague mteja wetu vitu anavyotaka kuhamishwa, tunajaza kwenye form. Kwa hiyo mimi nitaangalia hivi vitu vinabebwaje. Damage zinatokea, kuna zile za bahati mbaya.
Unaona? Na mara nyingi inapotokea vile kampuni inawajibika. Na ndio maana tofauti sasa ya kuchukua mtu wa kawaida na kampuni. Kwa unapokuja kwetu manake unakuwa na amani na mali zako. Kwa hiyo upotevu wote utakaotokea manake sisi tutawajibika. Kwa hiyo sasa tunachozingatia sisi tunapokuja kufanya ukaguzi ni kuomba kukabidhiwa vitu. Mfano tumeshakuja tumeona kuna TV kweli inawaka, tumeona. Tumeona kama kuna sijui laptop, sijui kuna stola, kuna nini. Kama unataka sisi tubebe, tutaomba utukabidhi kwa maandishi. Na tunapofika site tunakuhamishia, tumeshakupangia kila kitu, tunakukabidhi. Na una clear kabisa kwamba nimepewa vitu vyangu vyote. Kuepushe hizo matatizo sasa madogo madogo ya vitu kupotea na uharibifu.
Kuna swala la uaminifu, Sylvia. Kwenye timu yako wewe hili unalizungumziaje kuweza kumhakikishia mteja ambaye anataka kufanya biashara na wewe?
Sisi uaminifu ndo kitu ni sala katika kazi zetu. Kwamba tunapokuwa site na kila siku tunapokuwa na vikao vile vya asubuhi vya kila siku, kitu ambacho tunasisitiza kwanza kujali afya zao, kwa sababu tunapoenda site kuna vitu vingi. Unaweza kukuta ni sehemu labda ina riski nyingi. Kwa hiyo lazima niwakumbushe wafanyakazi wangu kujali afya zao na pia kuhakikisha uaminifu, yani uaminifu, kuwakumbusha uaminifu. Kuhakikisha yani usalama wao na uaminifu ni vitu vya msingi ambavyo ninajaribu kila siku kuongea. Ninaongea nao kuhusu swala usalama wao nikiamini kwamba wao wana familia. Ikitokea uharibifu wote wao wakaumia, maana yake labda inaweza kasababisha yeye kuendelea na kushindwa kuendelea na kazi, familia yake itakuwaje? Kwa hiyo tunakumbushana hivyo kwamba lazima wawe makini. Na kwenye swala la uaminifu kwa kweli sisi tumejidhatiti vizuri sana. Tunaendelea, vijana wetu tunawakumbusha vizuri na tumewajenga katika misingi mizuri. Kwa hiyo tunaamini sana. Changamoto ilishai kutokea kwa kweli. Imesha kutokea changamoto mara moja, lakini ile changamoto bado sijaweza kuisemea kwamba ni nani exactly, lakini hiyo ilishai kutokea. Na hii kilichotokea ni kwamba ni mfanyakazi wangu tu, yeye ndo alishindwa yani alishindwa kukumbuka zile taratibu zetu za kwamba hapa kuna pesa, naomba unikabidhi. Unaona? Kwa hiyo ilichotokea, mteja anasema mimi niliweka hapa pesa. Unaona? Lakini nani aliona, nani alimkabidhi, haikutokea. Kwa hiyo tukaonekana kama sisi ndo tumeona. Kwa hiyo kilichotokea, kampuni ikalipa ile pesa.
Ambayo ilikuwa kiasi gani?
Unaona? Mteja alisema ilikuwa ni 138,000. Kwa hiyo ikabidi mimi nilipe hiyo pesa.
Okay. Kwa hiyo sasa unachotaka kutuambia kwamba ukifika katika nyumba ambao unaenda kufanya usafi, kama kuna vitu ambavyo unatakiwa kukabidhiwa, kama ni hizo pesa, labda mtu ana bastola, ana vitu vyovyote anatakiwa kukabidhi, akwambie.
Yes. Kama anataka ataviondoka navyo, lakini kama unaviacha kwenye nyumba ambayo sisi tunaingia, tunaomba kukabidhiwa ili na mimi nijidhihirishe kweli niliona bastola, kweli niliona seti ya dhahabu. Kwa sababu kama hukunikabidhi alafu ukaja ukaniambia niliweka dhahabu, uone kama unanionea, nitajuaje kama kweli unachokiongea ni kweli? Kwa hiyo kweli changamoto ilitokea.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilibeba ile jukumu kwa sababu tu wewe vijana wangu tulisema kabisa twende polisi na nini na nini, lakini nilibeba ile lawama kwa sababu ya kitu kimoja. Kwanza kuhakikisha kabisa brand yangu haichafuki, hilo la kwanza. Lakini pili, kwa sababu tu udhaifu ulitokea wa mfanyakazi wangu kusahau kuomba. Yaani kwanza hakuambiwa kwamba hapa kuna pesa. Ila ili mteja tu alivyokuja ndo akasema baada hapa niliweka pesa. Kwa hiyo changamoto kama hizo kwa kweli zipo na ilitokea ni mara moja tu. Na I hope haitotokea tena. Kwa hiyo tumeshafanya kuhamisha wateja wetu, haijawahi kutokea uharibifu wa sijui kama kuna kitu kimepotea au ni pesa zimepotea, haijawahi. Ni hiyo tu ambayo hata ukiangalia unaona kama hauelewi, lakini unasema okay, pia tumejifunza kwa sababu makosa kama haya yanatuimarisha. Kwa hiyo hata mfanyakazi wangu mwenyewe anasema kweli bosi, siku nyingine tutakuwa makini katika hili. Ujasiriamali ni jasho na damu. Kwa kweli kuna muda ninalia, wala sio uongo, kuna muda kichwa kinauma, kuna muda unaingia nyumbani unajifungia chumbani, hutaki kuongea na mtu, ni stress. Mambo tu, na kuna muda yanakuwa hayaendi, lakini ni hivyo tu, naomba tu Mungu. Kwa hiyo yani unajitahidi tu kupush, kwa sababu ukianza kuona umekata tamaa afu ukaamua hebu niache, hautafika unakotoka. Lakini kiukweli ujasiriamali, kwa sababu hata kuna siku nikaa nasema kuna muda mpaka natamani watu walioajiriwa. Neno kama nimejidumbukiza sehemu ambayo ni ngumu, lakini changamoto zipo kwa kweli. Zipo.
Lakini unatuambia ulishawahi kuajiriwa, bado upo na ajira ama ulishaacha?
Sijawahi kuajiriwa kwa kweli.
Hujawahi kuajiriwa?
Sijawahi kuajiriwa.
Nimekuwa tu mfanyabiashara mdogo mdogo.
Na wala
Mimi nimeanza mbali sana. Mimi nimeshaanza kuuzaga na mtumba.
ndio huko tunataka ulikoanza mbali huko.
Nilianza, yani mimi nilikuwa nafanya biashara. Kwanza biashara yangu ya kwanza kabisa nilikuwa namiliki car wash Tabora. Wakati niko Tabora, mume wangu alikuwa yuko kule kikazi kwa mwaka 2012, 12 hapo.
Mwaka gani?
Nilikuwa na car wash Tabora. Tukarudi Dar es Salaam. Maana
Hapo hapo ulipokuwa Tabora kwenye hiyo car wash. Huku kwenye hii kampuni ya usafi wewe mwenyewe pia unashiriki kwa maana unafanya usafi wa pale.
bado. Sasa nikuambie.
Vipi kwa Tabora wakati unafanya hii car wash ulikuwa unaosha mwenyewe magari ama
Yaani kuna muda magari yamekaa pale. Mimi siwezi kuacha hela inakaa inazagazaga pale. Mimi mwenyewe naingia nashika mashine. I wish ningekuwa hata nimepiga picha ningeshare watu waone kweli ninachokiongea. Kwa hiyo nishawahi kufanya biashara ya car wash. Na mimi nikiwa mmoja wa wafanyakazi kwa kweli. Nikaja nikafanya biashara ya nguo. Nilianza kuuza nguo za mtumba, nilikuwa naamka saa
ulikuwa na sehemu maalum kama goli ama ulikuwa machinga?
mwanzo nilikuwa naenda nachukua mzigo naweka kwenye gari natembea. Lakini baadaye nikatafuta frame, mabibo, nikaweka. Nikawa nauza. Nilikuwa naamka saa 10, naenda mwenyewe Ilala, naenda kutafuta nguo, naleta pale dukani, nauza. Nikaanza kumix na nguo za special, unaona. Tumeenda biashara ya nguo, nadhani haikuwa sahihi kwangu, ikaja ikaishia hapo. Kuna biashara nyingine ambayo nilianzisha, biashara ya kuuza nyama. Nikawa nauza nyama za kongoro, ulimi, mkia, figo, maini. Yaani niliamua kuchagua ile sehemu ambayo watu wengi hawaja, yani ile mpaka hii niipate lazima niende sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nikasema hebu nifanye hii kitu ambacho hakipo sana. Kwa hiyo nikawa nauza na mpaka sasa hivi naendelea na hiyo biashara. Nauza nyama za ulimi, mkia, kongoro, figo, hivyo. Nikawa nauza pia na mboga mboga. Basi na mpaka sasa hivi nikaja nikaingia kwenye kampuni hii, tulipoanzisha hii kampuni yetu. Kwa hiyo focus yangu ipo hapa sasa kwenye mambo ya advertisement, cleaning pamoja na hizo mboga mboga.
Mtazamaji wa Jarida la Wanawake, umeweza kumsikia dada Sylvia akituambia changamoto mbalimbali anazokutana nazo katika kampuni yake ya usafi, lakini alikuanzia kuanzia hapa, yeye ameanzia katika kuosha magari akiwa kule Tabora, lakini pia amepita katika changamoto za kuuza nguo, kuuza mboga mboga, hatimaye amesimama hapa ambapo Jarida la Wanawake limemfikia. Nikwambie tu wewe mwanamke ambaye unatutazama sasa hivi, hebu tizama, chungulia fursa ambayo unaweza ukaibuni hapo ulipo na ikakufikisha mbali. Mimi bado nipo na Sylvia kuweza kuendelea kujua nini ambacho sasa hivi anafikiria kufanya kutoka hapa, ama ndoto zake anaziona wapi. Ushauri wako kwa jamii na mwanamke ambaye anatutazama sasa hivi na kwa yule ambaye hawezi kufanya chochote, yani yeye hajahamasika, unamwambia nini?
Usikate tamaa, kazi wafanye kazi, kazi zipo nyingi sana. Kama nilivyokuambia mimi nimeshakuwa na biashara ya car wash. Na sisemi uongo kweli, kama watu wanaofahamu Tabora ilikuwa inaitwa Alpha Car Wash. Mimi mwenyewe kuna muda nilikuwa nashika mashine, vijana nawaambia magari yamekuwa mengi. Kwa hiyo maana yake natamani kuwaambia kwamba wasiwe na hofu ya kusema kwamba hii kitu anatakiwa kufanya mtu fulani. Unaweza kufanya kazi ngumu ukimaliza ukaoga ukapaka lipstick na bado ukaendelea kuwa mwanamke na ukashine. Unaona? Sasa mtu mwingine anahisi kwamba kwa kufanya hii itaniondoa uwanamke wangu, kwamba natakiwa niwe hivi. Hapana. Yaani watu wafanye tu kazi kwa kweli, wasiogope. Fursa zipo, changamoto zipo. Sehemu isiyokuwa na changamoto, wanasemaga sehemu ambayo haina dhuruba, hata yani huwezi kufanikiwa. Ukitaka ufanikiwe katika comfort zone ni ngumu sana. Kwa hiyo wakubali changamoto zinazotokea, wazikabili, wafanye. Lakini yote kwa yote, tusisahau familia. Kwa sababu watu wengi tunafanikiwa tunasahau familia, kwamba tunaona sasa yani tunaona huku ndo kila kitu, lakini familia ndo sehemu pia ambayo inatuletea amani. Kwa hiyo tujitahidi sana wanawake, tupambane, lakini pia tusisahau familia, tusisahau majukumu yetu kama mama nyumbani. Yes, vitu kama hivyo.
Asante Sylvia, nashukuru kwa kutenga muda wako wa kuweza kukutana na sisi na tukazungumza katika Jarida la Wanawake. Na mtazamaji wa ITV, tumepata kuyasikia mengi kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Goodies. Yale yote ambayo anayafanya katika kampuni ya Goodies umeweza kuyasikia na kuyafahamu, lakini pia tumeweza kuona vitu tofauti tofauti ambavyo vinafanywa na Goodies. Wewe mwanamke ambaye unatutazama sasa hivi, hebu jaribu na wewe kuinuka sasa. Tunasema kina mama tunaweza.
Tunaweza katika miradi midogo midogo ndio ambayo inatupandisha kufika katika biashara kubwa. Jina langu naitwa Sofia Rajabu, tukutane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu juma lijalo. Endelea kuangalia ITV Super Brand.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.